Malaki 3:9 kuendelea.
Malachi chapter 3, verse 9 downwards.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam, taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Ye are cursed with a curse, for ye have robbed me, even this whole nation. Bring ye all the tithes into the storehouse, there may be meat in mine house, and prove me now herewith, saith the Lord of hosts, if I will not open you the windows of heaven, and pour you out a blessing, that there shall not be room enough to receive it.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, hiyo ndio njia ya Mungu hiyo.
Now that's the way of God.
Usiwe humo ukaumia roho.
Don't be here hurting.
Mbona yule ana baraka zilizozidi?
Why does he have exceeding blessings?
Na ndugu yule mbona anaonekana na kufanikiwa?
Why doesn't that brother seem prosperous?
Na ndugu yule mbona njia zake zinang'ara?
That his ways are lightened.
Hana upendeleo Mungu.
God has not respect of persons.
Atatia kitu chake chema wapi?
He'll put his good thing where?
Atieje kitu chema kwako ndani ya maisha yako?
How will he put a good thing in your life?
Afanikisheje kazi zako na unamwibia hapa?
How should he prosper your ways? And you are robbing him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukihubiriwa wasema hapana, mimi nichukue shilingi yangu niseme ni zaka?
When you are preached to, you say no. I take my money and give tithe, no.
Hapana. Lakini mwana wa mjomba akija, maana amefukuzwa karo, utamsaidia, ni sawa.
But when your uncle's child comes, because he has been chased away for school fees, you will help him, okay?
Lakini Mungu sadaka zake na zaka, wahubiri waende kuhubiri Injili.
But God, his alms and tithe, preachers to go and preach the gospel.
Maana ndio nauli ya mhubiri aende Kitale, aende Bungoma, aende Tanzania, aende Uganda.
Because that's the ticket for the preachers to go to Bungoma, Kitale, Tanzania, and Uganda.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unazuia.
You are withholding.
Wazuia watu kwenda kuhubiriwa kuokoka.
You are restraining people from going to preach, for people to be saved.
Wazuia watu wasiende kuhubiriwa wakapona.
You are making people not to go be preached to be saved.
Uadui wa Mungu.
You are an enemy of God.
Tena wataka kufanikiwa kwa njia zako.
And you want to prosper in your ways.
Sasa uliombewa kazi umepata kweli, lakini kufanikiwa kwa hii kazi yategemea ukamilifu wako.
When you are prayed for, you got a job, but prospering in this job, it depends with how you do things uprightly.
Sasa waifuataje ile njia ya kufanikisha?
How do you follow that way that makes you successful?
Lakini kama ni kazi tutakuombea, ni mtaji upate tutakuombea, ni shamba lifanikiwe tutakuombea.
But if it's getting a job, we'll pray for you. Be it capital, we'll pray for you to get. Be it prosperity in your farm, we'll pray.
Haya, sasa limefanikiwa hilo shamba sasa.
Now you've prospered.
Mungu anakuangalia sasa.
Now God is looking at you.
Amen.
Amen.
Mahindi yamezaliwa, maharagwe umevuna, kunde umevuna.
You've produced maize and you've harvested beans. You harvested cowpeas.
Haya, anasema nitolee zaka.
Now he's saying, give me tithe.
Wasema mimi hakuna ujinga huo.
You say, I cannot do that kind of foolishness.
Nauza
I'm selling,
nilipe deni langu.
then I pay my debt.
Haleluya.